Nne katika mapito yako. Unamhitaji mtu wa nne katika mapito yako. Daniel sura ile ya 3 na mstari wa 24 hadi 30. Daniel sura ya 3 mstari wa 24 hadi 30. Maandiko yanena hivi, sema amen. Mstari wa 24, ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule mtu wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa lile tanuru ilipokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na amiri na manaibu na maliwali na mawaziri katika waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona hao watu ya kuwa ule moto haukuwa na nguvu, ulikuwa hauna nguvu tena juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto. Hapa tulikuwa tunaimba acha harufu iende, sio hii ya moto huu. Haleluya! Haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe, Mungu wao mwenyewe. Basi mimi naweka amri hii, hii ni amri ya Nebukadreza. Mimi naweka amri hii ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Sema, hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Sasa hii unayo mwenyewe huko. Bwana Yesu asifiwe. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Haleluya. Huyu alionekana mtu wa nne katika tukio hili hakuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa wa kawaida. Maandiko katika Isaya sura ya 43 mstari wa 2 nasema hivi, upitapo katika mito na maji mengi haitakugharikisha. Upitapo, kwa sababu yupo anayekusimamia na kukutetea. Wanadamu wana ngao, wana ulinzi wao, na sisi tuna ulinzi wa Mungu sio wa kawaida. Katika vita vilivyokuwa vinapiganwa nyakati za zamani, ili kukinga, kuweka ulinzi juu ya mpambanaji, mpiganaji wa vita, kulikuwa na kifaa kimoja kinaitwa ngao. Ile ngao ilikuwa ya ajabu sana, lazima uitengeneze kinamna fulani hivi, yaani utengeneze katika mazingira fulani ili mkuki ule usije ukapenya kwenye ngao ile. Ilikuwa inatengenezwa kwa namna ya ngozi, ngozi nzito, lakini ile ngozi walipoenda vitani ilibidi ilowekwe kwenye maji ili iweze kustahimili mshale utakaoweza kupigwa pale usipenye. Ikiwa kavu, mshale uliweza kupenya. Ilipolowekwa kwenye maji, maana yake mshale ulipopigwa ulikuja ukapiga pale, alafu ukashindwa kupenya, ukadunda, ukaishia pale. Ilikuwa inaitwa ngao. Ilikuwa na urefu Wa usawa wa dirisha, ukubwa wa dirisha ambao unaweza ukalinda hata magoti yake, kalinda na uso wake. Maana huko kwenye magoti kulikuwa na vitu vingine wanavaa. Kwa hiyo ni usawa huu mpaka usawa wa uso wake. Nia ni kwamba wanalinda vitu vya muhimu sana, maana wakipiga hapa moyo hauendi tena, wakipiga kwenye tumbo inawezekana nako akafumua vitu vya ndani. Kwa hiyo ulinzi. Lakini hao watu walisahau ulinzi mmoja hivi. Pamoja na ulinzi huu uliokuwepo mbele, walisahau ya kwamba kumbe nyuma kulikuwa wazi, mgongoni kulikuwa wazi. Kwa hiyo ulinzi ulikuwa ni ulinzi wa mbele tu, kwa hiyo ulikuwa ni ulinzi mwenye kasoro. Kwa hiyo kama adui angeamua kujificha, wale watu wakapita, alafu adui akawa nyuma huko, angewarushia mishale, ingewaweza, maana huku kuko wazi, kuonyesha kwamba ulinzi wa kibinadamu una kasoro zake, una udhaifu wake. Ila tunaye mlinzi mmoja ambaye hakosei, anakulinda, anakuzingira. Huyu ndiye ambaye tunamtaka. Huyo anaitwa mtu wa nne katika tukio la kina Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa ni baadhi ya Wakaldayo, baadhi ya Waisraeli ambao walikuwa wamepambana na Wakaldayo. Unajua baraka za mtu zina maadui. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu walikuwa wa Mungu ameamua kuwapa baraka. Wako nchi ya ugeni, lakini amewapa baraka za kipekee. Kwa hiyo watu wanawaangalia, wanaanza kuwa na hasira, kwa nini hao? Lakini zaidi sana walikuwa wanawaona ni watu ambao wana imani ambayo imefarakana na ya kwao. Biblia inasema hivi, walipowaona wamefanikiwa, walipowaona wameinuliwa, kama ulivyoinuliwa wewe, kama ulivyofanikiwa wewe, kama ulivyobarikiwa wewe, wakainuka. Watu wasio na furaha nao wanaitwa Wakaldayo, wanaitwa Babeli kwa jina jingine. Wakasema hawa jamaa tuwachekelee mbali, hawafai katikati yetu. Kwanza wamekuja kwenye nchi yetu, kwanza ni wageni hawa, kwa nini waishi maisha namna hii? Lakini hawakuelewa ya kwamba baraka zile zinatokana na Mungu wao, kutokana na kumcha Bwana. Kama ilivyo kwako, ukimcha Bwana Mungu ataleta jambo lililo jema kuliko wenzio, kuliko wengine. Bwana atakupaka mafuta ya baraka kuliko wengine. Bwana atakupa upako mzuri kuliko wengine. Inategemea umejisogezaje mbele za Mungu aliye hai. Inategemea. Wakasema tuwaondolee mbali. Bwana tusaidie sana. Wakaulizana, tunafanyaje? Akasema hawa watu tuwatafutie kwenye Mungu wao, tuwatafutie kwenye Mungu wao wanayemcha. Huyo huyo Mungu wanayemcha, sisi tutaweka kitu, tunaweka ukwazo pale pale. Mmoja akatoa ushauri, akasema tuseme hivi, tumwambie mfalme atengeneze sanamu, watu wote waabudu hiyo sanamu. Tunajua hawa jamaa watagoma, lakini watu wote waabudu hiyo sanamu, wote waabudu hiyo sanamu. Wakatengeneza jambo, wakaenda kwa mfalme, wakamwambia mfalme, tunaomba ufanye kitu hiki, utengeneze sanamu, sisi tuabudu, huyo atakuwa Mungu wetu. Na kwa sababu walikuwa ni waabudu sanamu, mfalme hakuwa na shida. Wakaenda wakasema, mfalme, upitishe sheria ya Wakaldayo ya kwamba lazima kila mtu aabudu. Lakini kumbe wana ajenda yao ya siri, ajenda inawalenga watu fulani. Wakatengeneza hiyo ajenda. Mfalme hana habari, na aliporuhusu jambo hili, wakasema sasa tengeneza siku ya kuzindua, kuwe na uzinduzi wa ibada. Nasikia kuna ibada, kuna sanamu moja limetengenezwa, ni mfano la namna hiyo hiyo, inafanana fanana, liko nchi moja hivi.
Yaani maandalizi ya mpinga Kristo yanaandaliwa mapema kwa sababu nyakati zimekaribia. Kwa hiyo huyu naye alitengeneza sanamu mfano wa mambo ambayo baadaye yatakuja, yatajitokeza. Nebukadneza akatengeneza sanamu. Uzinduzi, mawaziri wote, wakuu wote wa serikali, wa nani wote wanawekwa pale, wanasema sasa uzinduzi utakuwa namna hii, mtakaposikia zomari na filimbi na kelele za shangwe na nini na kisanturi na vyombo vya namna mbalimbali, wote fanyeni huu minami. Minamieni sana. Mtego. Bwana tusaidie sana. Wakajua kuna watu watagoma. Wakijua kuna watu wana imani thabiti hawawezi kukubali. Wakijua kuna wacha Mungu wanamjua Mungu wao, wanamwabudu Mungu wao, hawawezi kukubali. Mungu atusaidie sana. Walipopiga zile santuri, walipoinama, wale jamaa wakasimama badala ya kuinama. Na watu hawana hofu na mfalme. Wakasimama. Wanoti 1 2 3 wamegoma kuinama. Wakapeleka taarifa kwa mfalme. Kuna watu hapa watatu tu katika wote waliokuwepo wakati wa kuzindua sanamu yako mfalme. Hawa wamegoma, hawataki. Mfalme akawaita, hebu njooni, Shadraka, Meshaki na Abednego, njooni. Wakaja. Nyinyi si mko chini yangu? Kwa nini mnagoma? Nilisema ya kwamba itakapopigwa filimbi na zeze na zomari na kila kitu, mpate kuinama kwa ajili ya kuizindua hii. Mnasemaje? Tunakupa, tunawapeni nafasi ya mwisho. Tunawapa nafasi ya mwisho. Sasa mtainama hamuinami? Akasema mfalme, yaani kama ni swala hili tumekataa. Yaani juu ya jambo hili tumekataa. Hasira ya mfalme ikawaka. Nini hii dharau? Mimi ni mfalme. Wakasema kama ni hivyo mfalme, basi Mungu atatafuta njia nyingine ya kutuokoa. Tunamwamini Mungu wetu. Sijui wewe unaweza ukafikia hatua hii. Umepanga alafu unasema Mungu ninayemwabudu ataniokoa kwa njia nyingine. Umepanga mahali fulani, unasema Mungu ninayemwabudu ataniokoa kwa njia nyingine, ila hii siwezi. Na mtakoma. Mna habari ya kwamba yeyote atakayekosa juu ya hili anatupwa kwenye tanuru la moto. Nasema tuna habari sana. Mko tayari? Wakasema Mungu atatuokoa. Kama ni hivi, Mungu atatuokoa. Ikaamrishwa amri, wakaamriwa watu kuwachukua, kuwafunga, wakawafunga miguu na mikono, beba mzobe mzobe, wanapelekwa kwenye tanuru la moto. Alafu sasa hasira ya mfalme pamoja na watu wake ilichochewe mara saba kuliko kawaida. Wale watu wanasema mara saba tena namba ya Mungu, hapo ndio kabisa, Bwana atakuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakapelekwa, yakachochewa mara saba. Alafu walipokuwa wamechochea mara saba, wakawatupa wale watu ndani ya tanuru, ndani ya tanuru la moto linalowaka moto mara saba ya kuchochewa. Alafu imani sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yuko tayari kufa, lakini hapo hapo anakufa akimwamini Mungu pia kwamba atamuokoa. Walipotupwa watu wakajua kwisha, tumewamaliza, kwisha, kama walivyomaliza Yesu Kristo msalabani, kwisha, hana chake tena. Walipowatupa, mfalme anatarajia aone matokeo kesho yake, aone matokeo mapema. Ameshawahi, Inaonekana lile tanuru lilikuwa lina uwezo wa kumuona mtu walipokuwa. Wakaangalia, akaona sio watatu, wako wanne, sio watatu, wako wanne. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una ulinzi usio wa kawaida. Usijidharau ili mradi umempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Usijidharau. Kwani mpaka ufunguliwe macho ya nyama ni kuamini kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mlinzi wa nne. Alipoangalia akasema, naona watu wanne ndani, alafu mtu yule wa nne ni tofauti na hawa akina Shadraka, Meshaki na Abednego, ni tofauti. Huyu wa nne ni mfano wa miungu, anaonekana kama mwana wa miungu hivi. Alafu akawaita, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, tokeni nje. Alafu wakatoka watatu au kutoka wanne. Ikawachanganya zaidi. Huyu wa nne kapotelea wapi? Huwa anakuja tu kwa ajili ya msaada wako. Anakujaga tu wakati wa msaada kwako, sio lazima uonekane wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoka, akauliza, imekuwaje? Watu wakitupwa kwenye matanuru wanakufa, nini imekuwaje? Akasema Mungu alituona hatuna hatia yoyote, yaani ndani ya mioyo yetu hatuna hukumu ya namna yoyote, hatuna. Akaona hatuna sababu ya kuangamia namna hii. Ametuponya na huo moto, mfalme ametuponya. Ukiwa sawa mbele za Bwana atakuponya, atakuepusha na madhara ya namna yoyote ambayo shetani amekusudia kwako. La muhimu ni kuwa na sawa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakatoka nje, hakuna aliyewafuata. Si angekufa na yeye. Hakuna aliyewafuata. Wakatoka wenyewe na nguo zao zikiwa hazijaungua moto, kamba zimekatika, wanatoka, wana march out. Yaani kwa uhuru kabisa. Ikawa ni historia katika taifa la Wakaldayo. Wakasema jamani, haijawahi kutokea. Yaani tangu tuanze tawala mbalimbali kwenye ufalme wetu haijawahi kutokea. Sasa mimi ni mfalme Nebukadneza, naogopa. Natangaza hivi, huyu Mungu ndio wa kuabudiwa. Mungu akina Meshaki, Abednego, huyu ndio wa kuabudiwa. Huyu, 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 huyu peke yake. Huyu ndio wa kuabudiwa. Ni yeye peke yake, asiwepo mwingine. Sasa ninyi ambao mlifanya njama hizi, wako wapi? Sema ni mfalme, ni watu fulani na fulani na fulani na fulani. Kamata. Kamata. Wakakamatwa. Wala taweka loka kwa wale walio maadui zako. Kamata. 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 Wakakamatwa. Wakaambiwa, ehe, wafungeni kama walivyowafunga hao. Wakawafunga. Kusanya wote na wake zao na watoto wao wote kwenye tanuru. Kwa hiyo tanuru ikachochewa tena kiasi cha kwamba hata wale ambao walikuwa wanawachukua kwa ajili ya kuwatupia na wenyewe kwa ajili ya lile joto wenyewe wakafa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inahitaji uchaji wa moyo. Hao wanasema ya kwamba Mungu alipoangalia ndani ya mioyo yetu hakuona kosa, hakuona tatizo lolote, hakuona. Kwa hiyo alipotuangalia akaona hatuna kosa, hatia ya namna yoyote haipo. Na mtu yeyote ambaye hana hatia, Mungu lazima amtetee mwanzo mwisho, tetee na kupigania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii neema ni yako wewe ambaye pia umemwabudu Mungu wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ambaye umemwabudu Mungu wa kweli, hii neema iko, lakini uchaji, uchaji wa Mungu, uchaji wa moyo.
Usafi wa moyo ndicho ambacho kinatakiwa, uchaji wa moyo, na Mungu atafanya tu, ila tukiwa wasafi ndani ya mioyo yetu. Bado tena tutasoma ile Isaya hiyo hiyo, Isaya sura ya 43. Ana kwanza anasema usiogope, nimekukomboa. Alafu pitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza, maana mimi ni Bwana Mungu wako mtakatifu wa Israeli. Sasa moto sio moto huu, lakini ni mapito yako mwenyewe. Gharika ni mapito yako mwenyewe. Mito inayogharikisha ni mapito yako mwenyewe. Lakini yupo mtetezi wa kweli, amejieleza hapa katika Isaya 43 ya kwamba usiogope, Bwana atakuwa pamoja nawe. Anakupa taarifa hiyo ili ujiweke sawa, ili ujiandae, ili utafute Bwana, ili akuokoe, ili akutetee, ili akushindie. Na Bwana atakushindia tu, maana aliwashindia kina Mesha, atakushindia na wewe pia. La muhimu, moyo safi. Haleluya. Moyo